Karibu Tuzo Online.
Watu wengi mpira hawaujui, watu wengi sheria za kimpira hawajui. Tunapenda kucheza mpira kiholela holela, ili mradi tu mpira umechezwa huku umechezwa umechezwa. Lakini ukweli uliokuwepo, Simba wanahoja.
Hoja ya Simba ni ipi pale?
Nisikilize, Simba wanahoja, bodi ya ligi wanahoja, na Yanga ndio timu yenye makosa inatakiwa, yani Yanga kijaribu kwenda kasi wana makosa.
Makosa Yanga ni yapi?
Hebu nisikilize vizuri.
Na kusiza uzuri.
Hapa tunatumia sheria, hatutumii ushabiki. Kisheria neno makomando hawatambuliki kwenye mpira. Neno komando, unaona makomando wa Simba, makomando wa Yanga hawatambuliki kisheria. Simba ametumia kanuni ambazo kanuni Simba na Yanga hazifanyagi hapo awali, tunacheza mpira kimazoea. Simba ameenda uwanjani kupitia kanuni yao kwenda kushiriki kufanya nini? Mazoezi kikanuni. Simba anafika uwanjani wanakuta geti limefungwa na meneja wa uwanja na kuna watu ambao sisi tunaita makomando, kitafsiri cha sheria hata hawatambuliki kimpira au watu wasiojulikana. Wanalivamia basi la Simba na kulizuia lisiende kufanya mazoezi. Simba kwa kuepusha wakaamua kugeuka na kurudi na kuandika barua kwamba hatuwezi kucheza hii mechi. Kuna watu wametuzuia au mabaunsa wa Yanga. Simba kwenye barua amesema mabaunsa wa Yanga, lakini kwenye sheria za kimpira wala hatambuliki. Mabaunsa wa Yanga wametuzuia tusifanye mazoezi pamoja na meneja uwanja, mlango kufunguliwa. Kwa hiyo dabi hatuchezi. Kwa hiyo tafsiri sahihi hili iaminike kwamba Simba kweli imekimbia mechi, litakuwa ile mechi iwepo mpaka muda husika wa mechi. Lakini bodi ya ligi baada ya kusoma bodi ya ligi baada ya kusoma barua ya Simba wamejiridhisha moja kwa moja na kuona Simba wanahoja na kugairisha mechi. Kosa la Yanga linakuja, bodi ya ligi wameahirisha mechi, wao kwa nini wapeleke basi uwanjani? Kosa la kwanza. Kosa la pili, meneja uwanja kwa nini afungue geti na kuwaruhusu Yanga waingie wakati mechi imeahirishwa na bodi ya ligi? Kwa sababu kiprotokoli kisheria wenye mamlaka kugairisha au kutokugairisha mechi ni bodi ya ligi, sio Yanga wala Simba. Ile barua ya Simba haijamaanisha kwamba mechi imegairishwa, ila Simba ameisusia mechi, ila mechi ipo.
Sasa kususia mechi maana yake nini kwa lugha ya kikanuni?
Hiyo kitaalamu sasa.
Kikanuni kusema hatuwezi kucheza mechi hii. Si tayari Simba wameharibu mchezo?
Hapo naongea kama mwanasheria kujitegemea sasa. Kama mwanasheria tunaingia dipu. Simba alivyoandika barua kwamba tumesusa mechi, haijabatilisha mechi wala mechi haikuharibika. Mechi iko pale pale, kwa sababu Simba au Yanga hawana kipengele kinachosema mechi izuiliwe. Unanielewa vizuri? Wenye mamlaka kuzuia mechi au kuiahirisha mechi ni bodi ya ligi. Kwa hiyo kama Simba wamegairi kucheza mechi, wamesusa mechi, mechi imebaki pale pale. Inamaanisha bodi ya ligi kama angebaki na msimamo wao mpaka saa 1:15 Yanga angefika, Makemesa angekuwepo, refa angekuwepo, Yanga angepaswa apewe pointi 3 kwa sababu mechi ipo, Simba wamegoma kuja uwanjani. Kwa hiyo barua ya Simba haikuharibu mechi, ila mechi imekuja imegairishwa na bodi ya ligi kupitia barua ya Simba. Bodi ya ligi wamesoma barua ya Simba, wamegundua kweli kuna mapungufu yaliyofanyika, ndio wamegairisha mechi. Nisimame sasa kama bodi ya ligi sasa, nisimame hapo, nasimama kisheria kama bodi ya ligi.
Simama, simama.
Mfano Yanga wameenda wameshtaki bodi ya ligi CAF. Bodi ya ligi wameitwa CAF. Bwana, kwa nini mmeahirisha mechi kwa vipengele ambavyo havieleweki? Wamesema kweli, watasema kweli tumeahirisha hii mechi. Tumeahirisha mechi kwa sababu protocol za nchi yetu. Sisi tuna sheria zetu za nini? Za mpira. Kuna baadhi ya matukio yakitokea mechi tunaahirisha. Ili tuite mechi, matukio yote yanatakiwa jumlishe pamoja na ile tukio la Simba kwenda kufanya mazoezi. Basi la Simba linaenda kufanya mazoezi, wamevamiwa na watu wasiojulikana. Kumbuka wale mabausa Yanga unajua wewe mwandishi, ila kisheria hajulikani. Basi la Simba limevamiwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo hii mechi kwa haina tena amani. Ndio maana kama bodi ya ligi tumeahirisha mechi mpaka tugundue aliyosababisha kuzuia Simba asiende kufanya mazoezi ni nani, na ili kila mtu ahukumiwe kwa wakati wake, na tutaipanga tarehe ya mechi. Unakamataje hapo bodi ya ligi? Yaani tukienda kitaalamu kifakti, unakamataje bodi ya ligi? Kwa hiyo kuna muda tuache ushabiki tuingie dipu. Na ndio maana kibusara Yanga lazima mechi wacheze, taka wasitake, mechi itarudiwa na tarehe itapangwa na kucheza atacheza.
Yanga ametoa taarifa rasmi kabisa kupitia ukurasa wa Instagram kwamba Hawana mpango tena wa huo mchezo, hadi namba wamehitaja, na wakatoa masharti ama maazimio karibu kadhaa kwamba waamini hawana imani tena na kamati, maana yake bodi ya ligi, na wakataja mpaka viongozi wao. Na mambo ni mengi sana. Wewe unasema Yanga watake wasitake watacheza, lakini Yanga tayari msimamo uko wazi, hawataki kucheza mechi tena, hawaamini tena mechi kuwepo tena.
Ndio maana tunarudi kule kule, Simba, Yanga au klabu chochote haina mamlaka kuua mechi. Mwenye mamlaka kuua mechi ni bodi ya ligi. Bodi ya ligi ikitoa tamko kwamba mechi haitokuwepo, ndio kweli mechi haitokuwepo. Bodi ya ligi wakipanga mechi, Yanga taka wasitake, mechi itakuwepo. Wasipokuja wanapewa Simba pointi 3. Kwa sababu waliua mechi ya kwanza sio Simba, ni bodi ya ligi wameahirisha mechi, sio Simba. Kwa hiyo mechi ikipangwa ipo pale pale. Yanga wasipoleta timu uwanjani, pointi 3 anapewa Simba. Hiyo inaitwa taka usitake, timu utaleta.
Asante kwangu.
Jean Otos Baleke akiwa na wanasimba hapa kwenye dimba la KMC baada ya dakika 90 kumalizika. Simba dhidi ya TMA, wanasimba wao wanapata kumbukumbu na Jean Otos Baleke ambaye amekuja hii leo kwenye mchezo wa CRDB Federation Cup, wanasimba wakiendelea kupata kumbukumbu za hapa na pale. Amewahi kuwa mchezaji wao kabla ya kwenda katika klabu ya Yanga, na sasa akiwa na wanasimba akiwa anaendelea kupata kumbukumbu, anasalimiana na wanasimba akiwa anataka kumbukumbu ya picha za hapa na pale. Kwa hivi sasa Jean Otos Baleke amekuwa yupo maeneo mbalimbali akionekana hana timu. Na kuna baadhi ya clip watu wamesikika wakisema Jean Otos Baleke arejee unyamani, na kama ambavyo unatazama hapo kumbukumbu na mtoto huyo wa Simba, mashabiki wa Simba wakiendelea kuhakikisha wanapata kumbukumbu na Jean Otos Baleke, huku akiwa amepata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya TMA kwenye mchezo ambao umechezwa hapa KMC Complex. Wanasimba akiwa anamwambia ubaya ubwela. Bwana Coastal Union hawa hapa wanajiandaa, wana mchezo kesho dhidi ya Wananchi baada ya mechi ya mnyama hapa KMC, na wao wanataka waingie kupasha kidogo siku moja kabla ya mechi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Yanga.